Kenneth Nolo atafuatiwa na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe. Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagawa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi naomba nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia katika hoja hii ya kihistoria. Mheshimiwa Spika, kiongozi yeyote duniani hupimwa kwa nyakati na madhila ambayo anachukua nchi katika kuiongoza. Mheshimiwa Spika, mazingira aliyoyachukua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu katika kuiongoza nchi hii yalikuwa ni mazingira magumu, yalikuwa mazingira yenye kipindi cha giza, yalikuwa ni mazingira ambayo kila mmoja wetu katika nchi hii alikuwa hajui ni wapi tunaelekea. Mheshimiwa, katika historia ya nchi yetu haijawahi kutokea rais aliyopo madarakani akafariki akiwa madarakani. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, katika nchi yetu ilikuwa ni wakati mgumu kwamba sasa tunaenda katika mlengo upi. Mazingira aliyotoka nayo Mwalimu Nyerere wakati anachukua nchi hii alikuwa tofauti. Mzee Mwinyi hivyo hivyo, Mzee Mkapa hivyo hivyo, Mzee Kikwete hivyo hivyo, Mzee Magufuli ilikuwa tofauti, na Mheshimiwa Samia ikawa tofauti vile vile. Lakini Mheshimiwa Spika, uhodari wa Rais Samia unaonekana katika maeneo haya. Kama nilivyosema, alichukua nchi wakati tuko katika majonzi, lakini vile vile alichukua nchi kuongoza nchi hii akitoka katika chama kikubwa ambacho ilikuwa ni kazi ngumu kukiunganisha. Ninyi mnafahamu duniani kote anapotoka rais madarakani kunakuwa na mipasuko mikubwa, yanatengeneza mazimwi kumtisha rais aliyoko madarakani. Yanatengenezwa hoja za kusema wale ni wakwako, wale sio wakwako. Yanatengenezwa hoja kwamba wale ni bora, wale sio bora. Lakini vikwazo hivi Mheshimiwa Samia alivuka ndani ya Chama cha Mapinduzi na chama hiki kimekuwa imara. Hapa leo tunavyosema, huwezi ukatanabaisha kwamba wale wa Rais Samia, wale sio wa Rais Samia, wale wa Chama cha Mapinduzi bora, wale sio Chama cha Mapinduzi bora. Wote sisi tumekuwa chombo kimoja kwa sababu ya uthubutu wa Rais Samia. Lakini sote tunakubaliana, wakati Mheshimiwa Samia anachukua madaraka, nchi yetu tulikuwa tumehasimiana sana kisiasa kwa tabia zetu, kwa namna tulivyotoka. Mheshimiwa Samia amechukua uongozi wa nchi hii akiwa vyama vya siasa vina wenyeviti wakongwe, wamekaa miongo na miongo, wamehasimiana huko nyuma, lakini hakuangalia historia zote, akasema ni lazima tukae pamoja, ni lazima tuanze mwanzo. Ilikuwa ndio Rais Samia kama ni kupoteza, alikuwa anapoteza. Manake aliamua kwamba pamoja na yote yaliyotokea, tunataka sasa nchi yetu tuheshimiane katika demokrasia. Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, katika jambo hili Mheshimiwa Rais amefanya vizuri sana. Ameunganisha Watanzania wote. Nataka niseme katika jambo la kusamehe ni jambo gumu. Mfano tu mdogo, Mheshimiwa Rais amesamehe mambo mengi na amekubaliana ambavyo hoja za wapinzani walizokuwa wanasema. Lakini akiwa kwenye mkutano wa Chama cha Demokrasia cha wanawake, lugha kubwa iliongea ni kwamba kusameheana. Lakini wenzetu walisema kuna wenzetu 19 hatuwezi kuwasamehe. Uone namna ya kusameheana ilivyo ngumu. Pamoja na kusema wengine walienda magerezani, sijui wengine walifanyaje, Rais akasema yote hatusameheane. Lakini wenzetu wale wanasema wenzetu 19 wale hatuwezi kuwasamehe asilani. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa moyo wa kuthubutu, kwa moyo wa kusamehe. Mheshimiwa Spika, nataka nije kwenye swala la uchumi. Mheshimiwa Rais alichukua nchi ikiwa na miradi mikubwa kwenye reli, sote ni mashahidi, na mambo mengine. Lakini mmeshuhudia namna ambavyo miradi yetu imeendelea, hakuna mradi ambao ulilala, na hii vile vile tunampongeza rais wetu kwa maana ametuvusha na nchi yetu imeweza kuendelea. Lakini katika diplomasia sisi tumekaa vizuri.
Vita ya Ukraine na Russia ni vita ya nadharia katika diplomasia. Ni nani anataka kuwa mbabe na nani anataka wengine waweze kumfuata. Lakini sisi hapa tumepita vizuri. Sisi tumesikilia msimamo wetu kwamba Tanzania haifungamani na upande wowote na heshima yetu inaendelea kuwepo na tumeendelea kusonga mbele. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme kwenye swala zima la kujenga taasisi. Kilichotokea juzi kwenye ripoti ya CAG, bado tuna shida ya kujenga taasisi, uwezo wa kitaasisi. Yale yote ambayo rais ameyasema tena kwa hasira kubwa ni kwamba wale wote wanaokabidhiwa taasisi za kuiongoza nchi hii ni lazima wawajibike vilivyo na ni lazima wafanye kazi vilivyo. Mimi nakubaliana na Mheshimiwa Kitila Mkumbo ni kwamba bunge hili lipewe nafasi, lisimuonee mtu, lakini ni lazima tutajane, ni lazima tusemane, na kwa mazingira ya rais wetu alivyo, si lazima mpaka ufikishwe hatua ya kutenguliwa. Wapo watu ambao wamefanya makosa hayo, basi kwa heshima ya rais wetu waweze kujiuzulu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru, asante sana.
Asante sana.